Anasema asalamu alaikum, naitwa Ismaili Shabani kutoka Korogwe Kijango. Swali langu kwa shekhe, je, inafaa kwa mwanamke kuongea kwa maiki mbele ya wanaume kwa kuimba mashairi au wanashid? Karibu sana shekhe.
Wanachuoni wengi wamehadharisha kuitoa sauti ya mwanamke hadharani. Unaona eh? Na kuna wengine wamejuzisha, lakini kwa masharti makali sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaambia wanawake wala yakhda'na bilqawli, wasilegeze sauti zao, wasizipambe sauti zao wakiwa mbele ya wanaume au wanazungumza mbele ya wanaume. Kwa hiyo kuna wengine wamekuwa wakali kabisa kwamba bwana hili linapelekea kuleta fitna, kwa sababu sauti ya mwanamke yenyewe ni nyororo.
Sahihi.
Unaona eh? Seuze ukiilegeza ndo kabisa. Kwa hiyo kuna kauli za wanachuoni, kauli mbili. Kuna wengine wanaona kwamba si tatizo kama ikiwa amezungumza mambo ambayo hayaonyeshi dalili ya kulegeza sauti, ya kuwapumbaza watu waliokuweko pale, unaona eh?
Ndio.
Lakini kwa ufupi ni kwamba kwa kuhadharisha jamii na mambo haya kuwazoesha zoesha, ndio haya ambayo mwisho yote inakuwa jamii ishavurugika, kunakuwa na wasanii wengi wa kike, unaona eh?
Ndio.
Kwa sababu wanaona kumbe jambo hili mashekhe wamejuzisha.
Ndio.
Kwa hiyo yatakiwa kuwe na uangalifu sana katika swala hili. Uislamu haujakataza mwanamke kuzungumza na mwanamume ajnabia kama ilivyokuja katika aya, lakini sauti na lugha ile inazungumza, unaona eh? Wasionyeshe dalili yoyote kwamba mtu apiga hodi, waweza ukajibu kwa ufupi karibu,
Habari imeisha.
unaona wenyewe wapo hawapo, lakini mtu apiga hodi hodi, karibu
Mtu hata kama hajaamua tu atatua.
mwenzangu nani, ya kazi gani? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hizi lugha ndo zinasababisha hukumu ipatikane hapa kwamba yafaa au halifai. Naam.